Salama wadau wa Plus 257, hii ni media kutoka Burundi kama kawa kama dawa, ni DJ Fan TV. Tuko na QBOY Msafi, mzazi wa hizi kazi. Mambo?
Eh bana, mimi niko poa, mimi naitwa Majaliwa, wengine wananitaga QBOY, wengine wananitaga mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi na majina kibao, yani wengine wananiita siku hizi VVO, yani unavua unavaa OG yani.
Unahisi kwa nini wanakuita mkali wa hizi kazi? Kazi gani?
Nafikiri mambo yangu nayoyafanya yashawatengeneza watu wengi, yaisha wa bless watu wengi, yani nafikiri kazi yangu inajieleza, ndio maana nikaweza kupata jina kama hilo.
Kuna wimbo ambao umehiti sana Burundi ni Mgachelele, wimbo ambao umeweza kumshirikisha msanii kutoka Burundi Sat B Satura Mabafre, na baadaye ukaja kufanya remix kwa wasanii kutoka WCB kina Rayvanny na wengine. So kwa nini umefikiria vile, na kipindi hicho unashirikisha Sat B ametia malalamiko sana akisema why umenitoa nafasi yangu, umeona sistahili au sifai kuingia kwenye remix size, labda umeshaona kama umekuwa kingine kiwango ambacho mimi siwezi kufikia.
Nafikiri moja ya kulalamika, msanii anaweza kulalamika kwa sababu yeye mwenyewe hakuexpect nyimbo kama inaweza kuwa kubwa au alivyoona lile chupa. Nikisema chupa namaanisha video. Video tuliofanya ni kubwa na nyimbo pia ikaenda kuwa kubwa. Ila anaweza kusema tu sio vizuri kila kinachotokea uharakie kwenda kwenye media, kwa sababu kumbuka hata tunapokuwa tuna peana communication ya kufanya kolabo, huwa tuendagi kwenye media ndo tunafanya kolabo. Tunaanza kupeana taarifa kama wasanii, tunahitaji kupeana support. Lakini unapokimbilia kwenye media, mimi naweza kufikiri kwa msanii inaweza kuwa ni hatua ya pili kabla ya kukutana na msanii mwenyewe ili aweze kukupa sababu. Lakini ukweli ulivyokuwa ni hivi, mimi nilimcheki Sat B. Kipindi hicho alikuwa Kenya na kipindi hicho alikuwa under Eco. Management yake kwa mujibu wa Sat B alisema kwamba mimi nipo ndani ya management, na kipindi namcheki alikuwa Kenya. Nafikiri alipokuwa Kenya alikuwa ananiambia nataka kufanya ngoma na Kidum, kitu kama hicho. Lakini alivyoniambia mimi ilibidi niheshimu uongozi wake, pia niheshimu na kauli yake kwamba mi hivi siwezi kufanya tena kazi bila kuhusisha management yangu. Kwa hiyo mimi ilitakiwa niheshimu alichokisema ili niweze kuheshimu kitengo cha mwenzangu. Kama mimi angeniambia kitu ambacho ningeona kipo nje ya uwezo wangu, ningeweza kumweka sawa. Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa nimefanya kwamba kwa sababu pendekezo la ule wimbo kuurudia na kuubadilisha ni Diamond mwenyewe alikuwa anapenda kwamba ile nyimbo alikuwa anaipenda kwanza, kitu cha kwanza ni ngoma alikuwa anaipenda mwenyewe, na akaona kwamba hii ngoma mbona kali, kwa nini tusiifanye ikawa kubwa, afu hii ngoma ni international. Kwa hiyo mimi nikaheshimu mawazo ya mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ili tuweze kuiweka kwenye level, lakini pia sikumsahau ndugu yangu, ilibidi nimcheki nimwambie bana, kuna kitu hichi na hichi, kwa hiyo lazima uebuke. Katika yeye kupokea tu yale matangazo kupitia njia ya simu kwamba njoo, akaona kwamba ni jambo tu la kawaida, alafu na yeye akanitengenezea level ya kuonyesha kwamba mimi nipo kwenye management na nafanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi nimeheshimu uwepo wake. Kwa hiyo malalamiko lazima angekuwepo, hata ingekuwa mimi pia. Kwa sababu baada ya kuona lile chupa, baada ya kuona ile video, aliona ni video kubwa, alafu na akaona tupo serious, sio kama mwanzo tulivyokuwa tumeifanya. So haikuwa mbaya yeye kuenda kwamba oh, QBOY kwa nini? Kuna message moja aliposti Facebook na kuonyesha kwamba nashukuru sana mmefanya remix na mkuweza kuniweka mimi. Nikasema no, nyimbo ni haki, ile nyimbo ni haki yangu, ile nyimbo ni yangu mimi. Umenisikia? Na sioni kama yeye angeanza tena kunipangia mimi sheria kwenye nyimbo ili niweze kufanya anachokitaka yeye, kwa sababu wimbo ni wangu na tulifanya kolabo, na nashukuru kama haya maneno anayasikia ni kwamba mi sio fake na sikuyatengeneza, ni kwamba mi nipo real na nimeyasema na nimempigia simu na ni uhakika, kwa sababu nilimpigia simu na hata message nilikuwa nazo kwenye simu ambayo nilikuwa natumia zamani, kwa sababu simu yangu mimi nimepoteza, lakini sikuipokea vizuri kutokana nimeona mbona mwana ilitakiwa atoe bless tu kwamba da, hii ngoma bana tumeanza A imeenda kwenye B, naona imefanya vizuri. Alitakiwa arudishe tu pongezi bana, mwana nimependa ulichokifanya, naamini katika harakati. Sasa yeye alitaka atengeneze upepo wake na vitu kama hizo, lakini mimi naelewa kwenye Kwenye lugha ya sanaa mi nimeelewa alikuwa anatengeneza nini, kwa sababu mi pia ni msanii, ila sio kwamba nilimind kivile kama deep kwamba nilimind. Niliona tu ni mwana ambaye alichangia kwanza ngoma pia watu waweze kuielewa, kwa sababu alivyokuwa analalamika pia ngoma watu waliokuwa wanajua ni ngoma gani walienda YouTube kuongeza viewers pia.
Toka nasema kusema QBOY ipo kimya sana, yani hatuoni kitu chako kipya. Maana tumepata taarifa tuko Burundi kwamba QBOY haipo kwenye management ya WCB. Sijui ndio imekufanya ukae kimya, hatuoni kazi zako nyingi sana, maana toka pale umetoka umeachia ngoma mbili, baadaye ukapotea kabisa. Na sasa hivi naweza kusema mwaka 2019 ni kama QBOY tumuoni, hatumsikii sana. Why?
Kiukweli kunisikia sana mimi nasikika, labda ungesema kufanya harakati za hatua kwa hatua, nikiwa nasema kwamba hivi unaweza kujua kwamba nyimbo moja inaweza kumpeleka msanii akachukua mwaka. Wapo wasanii wanafanya hivyo, na sihitaji kukuambia ni msanii gani, lakini yupo msanii ni kutokana na fanbase yake na anavyofanya vizuri. Lakini ukizingatia, ukizungumzia maana ya music unazungumzia hela. Ukizungumzia hela, kwa hiyo unapowekeza, kuna kipindi ile hela ulipokuwa umeiwekeza kwenye music na kufanya video kali inakugharimu kusikilizia ili uweze kufanya kazi pia. Na ukizingatia unapokuwa upo kwenye management inakuwa ni swala kubwa sana. Na pia umezungumzia mwanzo nilikuwa na wa hivi sasa nipo na
Sasa hivi tumesikia kwamba uko chini ya management ya Msomali jamaa kutoka Burundi anaishi Dubai.
Umenielewa? Ngoja nimalize kwanza. Mwanzo nilikuwa na watu wengi, ndio maana kuna wa. Alafu nao unamsikia Msafi ndo mimi. Umenisikia? Ndo QBOY Msafi. Kwa hiyo unapokuwa mimi mwenyewe usitegemee kwamba kazi zinaweza kwenda kwa wingi kama ulivyokuwa unategemea kipindi nilikuwa na watu wengi. Hilo lielewe. Alafu pili kwamba unapokuwa unafanya kazi, kazi zina changamoto. Changamoto zipo ni kwamba unapokuwa unafanya kazi unaweza kuexpect hii kazi itaenda ifanye vizuri, pia watu wanakuwa hawakuipokea vizuri, au pia watu wanakuwa wanaanza kukusikilizia kwa sababu pia unapokuwa umetoka kufanya kazi na watu au ulikuwa na sehemu na watu, fan base inapungua pia, usisahau. Kwa hiyo watu wanatakiwa wakupe muda wa kuitengeneza fan base yako pia, au kurudi na kuwaaminisha wale watu ambao wanakuangalia kwamba ya jamaa bana, kutokana nafanya kazi mwenyewe, naamini hii ni moja ya hatua anayoifanya na itamweka pazuri. Lakini naamini nilifanya ngoma nyingi sana, nilifanya video kubwa kubwa sana kiasi ya kwamba kuna baadhi ya wasanii wapo kwenye lebo, ukichukua video yangu na ukichukua video yao haiwezi kunipata hapa na Dubai. Kwa hiyo ni moja tu ya kuonyesha ni naenda polepole, lakini nitafika. Ila pia nashukuru kwa support ambayo nayoipata, ila nilitaka tu kuweka wazi kwamba tusilinganishi kipindi mtu una watu wanaokusupport na kipindi unajisupport mwenyewe. Kwa hiyo ni mfano unapokuwa na baba na mama alafu unakuwa yatima, kwa hiyo unaanza hatua moja unajenga nyingine. Kwa hiyo watu waelewe hivyo.
Na ni meneja wako tulisikia kwamba ni Msomali, na kipindi hicho alikuwa na push sana kazi zako, vya baadaye ni kama hajatutafuta tena. Je, mahusiano yenu yameisha?
No. Somali ni kwamba ni mmoja ya partner ya watu ambao walikuwa wananisupport pia. Mungu amrehemu kwa sababu aliplay part kubwa sana kiasi kwamba alifanya vitu vingi sana kwenye mziki wangu, na naamini bado ni ndugu yangu, bado ni mtu ambaye ataendelea kunisupport kwa sababu usipoheshimu moja iliyojaza kwenye 99 ukakamilisha 100, basi hata 99 unaweza usiziheshimu kupitia njia ya moja ulioipata. Mimi naweza kusema katika kazi nilizozifanya pia ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ananisupport, ni mtu tumekaa chini, tulikuwa na plani ya vitu vingi sana, alinisupport kweli.
Ina maana saizi amfanyi tena kazi ya upatani?
No. Na unafanya kazi mwenyewe kwa sababu nafikiri hapa paka nyuma alifanya interview mwenyewe na kusema anahitaji wasanii na anahitaji wasanii wa kike aweze kuwa support. So naamini ni mtu ambaye ameona labda kwenye target aliyokuwa anafanya huenda atafute tena msanii mwingine ambaye anaweza kufanya naye kazi then afike kwenye malengo aliyokuwa anafikiria.
QBOY, unahisi ni kwa nini wadau wa Plus 257 wanafikiria kwamba mara nyingi wanazungumzia kwamba QBOY ni Mrundi wakati mwenyewe unajisemeaga wewe ni Mtanzania?
Yeah, kiukweli unajua kila anayenifahamu mimi mziki wangu nilianza kuutengeneza, nilikuwa nautengeneza nikiwa Kigoma, ila nakuja Burundi kumfuata Liza. Sidhani umenielewa. Liza ni producer ambaye alikuwa anafanya kazi Burundi, lakini pia Liza sio mtu kutoka Burundi, ni mtu anatoka Kigoma. Umeelewa? Kama Liza anatoka Kigoma, kwa hiyo mimi nimetokea Kigoma pia. Nilipokuwa naishi South, ni mtu ambaye nilianza kuimba zamani sana. Since way back nipo kitaa. Kwa hiyo nilivyokuwa natoka South, nilikuwa nawasiliana na Liza, namwambia bana, kama vipi? Mbona tufanye kazi? Ananiambia mimi sipo, nipo Burundi. Na ukizingatia Burundi na Kigoma ni kama Dar na Morogoro. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa tabu sana kipindi hicho. Mimi naishi South, nikija na fika home Kigoma, then natimba Burundi, kwa sababu Burundi kule pia tulikuwa tunafanya biashara, nilikuwa naleta biashara nguo za mitumba pia nilikuwa naenda pia, na kuna biashara nilikuwa naifuata pia naitoa Burundi naileta Kigoma. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwangu mimi kuweza kwenda kule, lakini nilipokuwa naenda ili watu wanipokee lazima nijiintroduce kwamba watu jamani nipokeeni na mimi ni mmoja wapo. Ndio maana wanakuja kujikuta nilikuwa nafanya kazi na kina Sly. Sikufanya tu kazi na, nilifanya na watu wengi. Farias nilifanya naye ngoma, nilifanya na Sly, Black G. Kwa hiyo mimi nilikuwa na feel kwamba nikifanya na wale watu afu ni jirani zangu, kwa hiyo mimi nilikuwa najifeel tu kama home. Lakini kuna baadhi ya watu walinijua mimi kupitia njia ya kunikuta mimi ukubwani, hakuna anayenijua mimi toka utotoni.
Kwa hiyo wanaoongea kwamba QBOY ni mtu kutoka Plus 257 waache kabisa.
Mimi nafikiri ni maamuzi yao. Unajua, waweze kuelewa tu kwamba unapokuwa unafanya mziki hautakiwi utengeneze tabaka. Umeelewa? Ni kama wewe Fani leo upo Bongo hapa. Naamini umepata treatment nyingi sana kutoka kwa kwetu hapa Tanzania, kwamba walivyokupokea, walivyokutreat, na mpaka sasa unajifeel kama upo nyumbani, na mpaka sasa huwezi kulala nje kwa sababu tayari kwanza lugha moja, afu mtu mweusi tunaelewana na unapokelewa vizuri. So mimi naamini kwamba ananitazama asipendi kutengeneza tabaka, ndio maana hata passport hivi imeandikwa international, yani unaenda pote kama South Africa unaenda unalala na unarudi na unaamka. Kwa hiyo tusitengenezi, tupende tunachokifanya pia.
Wadau wa mziki wako, wa mziki wa Kiafrika, wasubirie nini kutoka kwa QBOY mwaka huu kabla mwaka huu hujaisha?
Mi bana, kuna ngoma yangu inaitwa Sigina. Ni ngoma ambayo kwa sababu this time kipimo changu cha kupromote ngoma na promote, yani mi nina kauli moja nasemaga mtaa kwa mtaa, yani na promote, si focus sana kwenye radio na focus mtaani, yani mtaa, kwa sababu hata nikienda kwenye radio wakiplay wana play watu wanaosikia ni watu wa wapi? Wa mtaani, si ndio? Kwa hiyo kumbe mimi nimetumia shortcut ya kutokuwafuata watu sana kwenye radio, niwafate mtaani na niweze kupromote kazi zangu, ili nguvu yangu hata yule atakaye play kwenye radio aone kweli na mimi nimetumia nguvu kwa kujipeleka pia mwenyewe, kwa sababu mwisho siku kuna madhaifu ya mapresenter, nao presenter anakuwa anaona kama anakupeleka sana, anakubeba sana. Kwa hiyo anapoenda mtaani, anaenda club, anakutana na ngoma yako, inakuwa na heshima pia.
Kumalizia kipindi chetu, unaweza kuambia nini?
Mwanzo nilihakiwa akaunti yangu, nilikuwa natumia jina la QBOY Msafi, lakini walivyohaki nikatumia QBOY Msafi _TZ. Unaweza kunifuata pale pia, unaenda YouTube, kuna ngoma zangu kibao. Kama juzi kati hapa mwezi tuliopita, mwezi jana niliachia ngoma inaitwa Kichuna. Ni ngoma ambayo video kama ukisema production ni kama Hollywood. Ni ngoma ambayo ilitengenezwa kwenye maadhi ambayo hata Bongo hakuna video iliyotoka na ikaipata ile video. Kwa hiyo ni video kubwa, na ndio maana natoa ngoma hii Moko, ili mradi kwamba sitaki nifanye ngoma nyingi ambazo haziwezi kukupa mantiki. Nenda uone video na utaenjoy. Ila cha muhimu, nashukuru support yako, unapoendelea kunisupport mimi naendelea kuwepo. Ila pia usisahau mimi ni binadamu, sio malaika. Unaweza kunikosoa, unaweza kuona sehemu nilokosea. Usisahau unavyokosea wewe na mimi nakosea pia.
Kama kuna tatizo ni cheki hata DM, ni cheki popote, nitumie ujumbe na kuniambia bana Q, kuna sehemu unakosea. Kama binadamu taelewa, ila usitafuti matatizo baina yangu na watu ambao wananizunguka au na wewe unayenitazama.
Shukrani sana QBOY. Nadhani wadau mmeenjoy sana, mmeweza kusikia yale ambao mlikuwa nayo rohoni kwa kufikiria kwamba QBOY hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, amewaambia live kupitia DJ Fan 257 TV. Tukutane tena next time. Kwa heri.